Donald Trump ameshinda kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani. Ni baada ya kumpiku aliyekuwa mshindani wake mkuu Hillary Clinton. Trump ameahidi kuwa rais atakayewaunganisha Wamarekani wote na anakuwa rais wa 45 wa Marekani. Wafuasi wa Trump wamefurahishwa na ushindi huo ambao umekuwa pigo kubwa kwa Hillary na wafuasi wake. Aidha, kwenye uchaguzi wa bunge wa Republican wamefanikiwa kutetea viti vingi kwenye baraza la Seneti na Congress. Mpinzani wa Donald Trump aliyeshindwa Hillary Clinton amempongeza Trump kwa ushindi. Clinton amempigia simu Trump baada ya matokeo ya majimbo kuonyesha ushindi ukimwelekea Trump. Wafuasi wa Clinton wameonyesha kusikitishwa na matokeo hayo na wengine walibubujikwa na machozi. Viongozi mbalimbali wamemtumia Trump pongezi kufuatia ushindi huo. Rais Obama amempigia simu kumpongeza na kumkaribisha Ikulu. Pia amempongeza Hillary kwa kampeni yake. Ikulu ya White House imesema itahakikisha ukabidhiaji wa mamlaka kwa amani ni mojawapo ya nia kuu za Obama. Rais wa Urusi Vladimir Putin ana matumaini Trump ataimarisha uhusiano wa nchi hizo.
Ich gratuliere dem Gewinner der Präsidentschaftswahl in den Vereinigten Staaten von Amerika, Donald Trump.
Kansela Angela Merkel wa Ujerumani ameahidi kushirikiana na Trump kwa misingi ya kidemokrasia. Ushindi wa Trump umetikisa pia masoko ya hisa. Nikkei ya Japani imepoteza asilimia 5.4 ilipofunga biashara. Hisa za benki ya Ujerumani Deutsche Bank zimeanguka kwa asilimia 8 na Commerzbank ikianguka kwa asilimia 7. Hali hiyo imekumba na biashara ya kimataifa.